Wewe kubaki katika amani na upo katika misingi, unatekeleza mambo yako ya dini, manake ibada inapatikana. Hujakatazwa kuswali, adhana inatoka. Maana kuna baadhi ya nchi shehe, adhana haitolewi kwa sauti, watu wanapiga adhana ndani kwa ndani huko. Je, Tanzania umefanywa hivyo? Tanzania gani waliokataza wewe usiende shamba kulima, usiende gengeni kwako, usifanye kazi zako, usiende hospitali, usiende gereji? Bila shaka jambo la kwanza ni amani, kaanza nalo, hajaanza na haki. Wewe sio unataka haki zetu, si haki, si mmefanyaje? Utatafuta haki kwenye vurugu? Haiwezekani. Kwanza ni watu kubaki katika amani, mambo yako ya kiibada ndo kaanza nayo hapa. Dini ka kwanza yanatekelezeka katika ndani ya nchi ambayo umo. Nukta ya msingi sana hii. Je, unaswali hapo Tanzania au umezuiliwa usiswali? Je, unasoma dini yako? Kumbe jambo la kwanza ni ibada, vipi itasimamishwa? Ndio tunasema sio wale wataalamu wa nini? Wale wataalamu wa fani ya sheria wanasemaje? Jambo la kwanza, sheria imekuja kutuhifadhia dini. Vipi dini itasimama? Itahifadhiwa vipi? Kwanza iqamatu sharai, ni kusimamisha zile nembo za dini. Je, tunachinja siku ya Idi ya kuchinja au tumekatazwa tusichinje? Hatuwezi kufanya hilo. Tumepewa ruksa. Maanake nini? Tumebaki bado ni aminan, tupo katika amani ya kutekeleza mambo yetu ya dini. Sasa nataka nini tena kweli? Madha turid? Oh, Tanzania hamna amani. Ona laha. Maka wayatekelezea haki zake, dini inapatikaniwa katika sehemu hiyo. Wewe kweli Mtanzania kweli sasa, hata kama upo nje ya nchi. Musahiman fi binai watanika. Hapo sasa, hapa tumeteleza kweli kweli hapo. Watakiwa wewe kama Mtanzania kweli upo nje ya nchi, unahamasisha watu wafanyaje? Wafanye maandamano, kwamba watu watoke wapigane, sio wafanyaje, eti tukakomboe nchi. Ukomboe nchi, nchi imetekwa na babu yako. Tukakomboe nchi, nchi bibi yako ameiteka. Yaani kijuti.